Naomba maji kidogo. Watu walimwinukia Yesu, wakamwinukia kwa sababu yeye alikuwa anajiita kama yeye ni Mungu. Na ndio somo la leo, nisikize kwa makini. Soma Yohana Mtakatifu mlango wa 5 sura ya 10. Ndio nataka milango.
Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 10. Nitasoma kwa msaada wa Mfalme Zumaridi.
Soma na Baba aliye juu ndani ya mfalme akubariki sana.
Amina. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro.
Atukuze mfalme. Huyu hii ilikuwa ni siku ya Pentekoste, ya birika. Ilikuwa ni siku ya birika lenye matao matano. Atukuze mfalme. Jamii ya wagonjwa wengi walikuwa wamelala. Atukuze mfalme. Maji baada ya kutibuliwa maji, wagonjwa wakapona wakainuka. Akabakia mtu mmoja ambaye hakuponywa ugonjwa wake. Yesu alimuuliza, kwa nini wewe uko hivi? Yesu akasema maji, yule baba akasema maji yanapotibuliwa kuna mtu anakuja anasimama mbele yangu na shida kuingia birikani. Nadhani nishawafundisha hiyo. Atukuzwe mfalme. Nikukufundisha mtu ni nani, ni mawazo. Mahubiri yanapoendelea, mtu anaweka mawazo yake ndani ya ufahamu wake. Yale mawazo yanakinga neno aliingii na yule baba hakupona. Atukuzwe mfalme. Baada ya Yesu kumwambia jitwike godoro lako uende umepona, Wayahudi wakainuka, na ndiko liko hapo leo. Wayahudi wakamwinukia, kisha ameponywa, kisha amekuwa mzima. Wayahudi wakamwinukia na kumfuatilia, na ndipo kesi ilipoanza kumfuatilia Yesu Kristo. Soma mtumishi wa Baba, anza pamoja.
Amina. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro.
Endelea.
Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia nijitwishe godoro niende.
Endelea. Soma tu.
Amina. Basi wakamuuliza, yule aliyekwambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hapo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Tende dhambi tena. Endelea.
Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi
Hapo sasa ndio niko leo.
ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuuzi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Atukuze mfalme.
Akawajibu, Amina.
Kwa hiyo Wayahudi baada ya kujua kwamba yule mtu ameponywa na Yesu Kristo. Naomba mnisikize kwa makini sana. Hii somo la kulenga uliyekaa hapa. Baada ya kujua Wayahudi, baada ya kujua kwamba ameponywa na Yesu Kristo, atukuzwe mfalme, Wayahudi wakamwinukia Yesu. Ndio wale watu walivyokuwa wajinga hawana akili. Atukuzwe mfalme. Mtu amekuja ana matatizo, kaja ana magonjwa, kaja analia halali kama mama aliongea miaka 4, silali, naumwa mpaka naambiwa wewe ni marehemu. Leo nakuja kupumzishwa, nakuja kuponywa. Wale Wayahudi viongozi wa dini ndio walikuwa Wayahudi. Atukuzwe mfalme. Wakachukia, inakuwaje huyu aponywe? Wakamwinukia Masihi ambaye ni Mungu ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Atukuzwe mfalme. Endelea mtumishi wa Baba.
Amina. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi Kutaka kumuua kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu.
Unaona? Atukuze mfalme. Si kwamba eti Yesu walitaka kumuua kwa sababu amevunja Sabato. Hapana. Kumbe walikuwa na mambo mengine choko choko walikuwa nazo. Atukuze mfalme. Walitaka kumuua kwa sababu alijifananisha na Mungu na kujiita kama yeye ni Mungu. Wakati ule ule Yesu alikuwa ni Mungu. Nani Yesu? Mungu alivaa mwili wa Yesu Kristo. Atukuze mfalme. Kwa hiyo aliyekuwa anatenda kazi ni Mungu ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Atukuze mfalme. Kwa sababu Mungu kama Mungu hana mwili wa kuweza, hana mwili. Huwezi ukamuona na wewe ni mwili. Kwa lazima yake Mungu akae ndani ya mwili aje kusaidia wewe. Atukuze mfalme zaidi. Kwa aliyekuwa anawajibu, anatenda, anaponya alikuwa ni Mungu kavaa mwili wa Yesu Kristo. Hawa Wayahudi, kwa sababu Wayahudi ni viongozi wa dini. Hao ndio walichukia kwamba hatufanyi haya kwa sababu ya kuvunja Sabato tu. Hapana, tunafanya haya kwa sababu ya kujifananisha na Mungu wewe na kwa kujiita wewe ni Mungu, na ndio maana tunakusumbua, tunakirukia, tunajitahidi tukuzimishe kwa sababu unajiita Mungu. Na ndivyo ilivyo leo wanavyosema watu katika mitaa kwamba huyu mama anajifananisha na Mungu, huyu mama anajiita ni Mungu. Sio anajiita, anayeongea mpaka sasa ni Mungu, anayetenda ni Mungu, anayeponya ni Mungu. Sema amina Bwana mfalme Israeli mamlaka Bwana. Sio kwamba anajifananisha, never hapa. Sio kwamba anajifananisha. Sasa angalia hapo alipomfanyia hao. Na ukiangalia na mfalme utaamini kwani huyu na Yesu ni kitu kimoja. Atukuze mfalme Ismaili. Aliye mfalme Ismaili kwamba hatukufanyii haya kwa sababu ya kuvunja Sabato tu.
Amen.
Tunakufumbua kwa sababu ya kujifananisha na Mungu na kujiita wewe ni Mungu, na ndio maana tunakufanyia haya. Atukuze mfalme.
Amen.
Na waliomfanyia sio watu tu wa kawaida, waliomfanyia ni viongozi wa dini. Unaposikia Mafarisayo, Masadukayo, waandishi na Mafarisayo, wale ni viongozi waliokuwa wamezunguka lile eneo alilozaliwa Yesu Kristo.
Amina.
Atukuze mfalme.
Amen.
Aliye mfalme Israeli.
Amen.
Hao ndio walikuwa wanasema kama anajifanya Mungu huyu. Wakati tunamjua anajifanya Mungu huyu, wakati tunamjua huna nani, huna nani. Mungu anakaa kwa mtu anayejulikana tangiapo. Hawezi akakaa ndani ya mnyama. Wewe anayekuishia ni Mungu, ni mwanadamu. Anayetaka akuponya magonjwa, wewe ni mtu. Akikaa ndani ya ng'ombe, wewe utamkimbia ng'ombe. Akikaa ndani ya umbo la simba kukutokea, utamkimbia simba. Akishuka kwa umbo la juu utakimbia yayuka. Anatumia umbo kama ulionao wewe. Anakaa ndani ya umbo kama ulionao wewe, kisha anakufuata ili akusaidie, akuponye, akutakase, akuokoe, akupeleke katika ufalme wa Mungu. Sema amina Bwana mfalme. Kwa hiyo sasa leo hao waliongea kipindi hicho hapa, lakini kumbe hawa walioongea kipindi hicho mpaka sasa wapo duniani. Sema amina yule.
Amen.
Kama Mungu kipindi kile alikuwepo na leo yupo, basi na hawa walikuwa kipindi kile na leo wapo, wanaendeleza kumpinga Mungu kama jinsi walivyoendeleza kumpinga Mungu ndani ya Kristo, na leo wapo wanaendeleza kumpinga Mungu ndani ya kifua cha mtumishi wake Mfalme Zumaridi.
Amina. Amen.
Sema amina Bwana Mfalme.
Amen.
Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi.
Amen.
Anajifananisha na Mungu, anajiita Mungu chini ya jua, anajiita umetapakaa kote mpaka kwenye mitandao. Anajiita Mungu chini ya jua, anajiita chini nani? Anajiita wewe. Obetwa bahati. Anajiita Mfalme Zumaridi. Anajiita Mfalme Zumaridi.
Soma ramani. Wala hata sasa hivi kitabu kama nawafunga macho yenu msomi, hawasomi. Hawasomi. Nikitamka tu hapa nafunga macho, hakuna ramani, haitoki hata moja. Hakuna mtu atakayeweza kukaa na akasomea shida zake. Tayari aliyevitoa kama hapa amevirudisha kwake.
Amen.
Aijue mfalme. Aijue mfalme Zumaridi. Hawataweza kusoma. Kwa kuwa wanasoma kwa sababu Zumaridi ni Mungu, na ndio maana anawawezesha wanasoma. Amewapa vitu maana yeye ni Mungu ndiye anayetoa.
Oh.
Aijue mfalme Zumaridi. Aijue mfalme Zumaridi, mamlaka ya Mungu chini ya jua. Anawapa kutoka kwake. Yeye amekaa. Nimefundisha Alhamisi kwamba Mungu ana ghala. Ghala lake la vitu vya zamani amevielekezea kwa mfalme. Ili wewe upate vitu vya zamani, sharti ushuke chini ya mfalme upate.
Amen.
Sema vile Bwana mfalme Zumaridi.
Amen.
Kwa hiyo hawa walikuwa wanampinga Yesu, Mungu ndani ya Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu walimjua, wakashangaa kwa mtumishi kwamba Mungu amekaa ndani yako kuwasaidia wanadamu. Na leo mwili tunaoona ni wa mfalme. Ndio umesimama unatupa habari njema za Mungu. Na huo mwili ameuvaa Alfa na Omega. Na anayetenda makubwa, ishara na maajabu ni Mungu ndani ya kifua cha mfalme. Kwa hiyo Mungu sio kwamba anajiita, eti yeye ni Mungu. Sijiiti kama mimi ni Mungu, bali ndani ya kifua changu yupo yeye, ndiye anayewafungua wanadamu, ndiye anayewapa huru, ndiye anayewapa siti, ndiye anawapa kupona na kuona kuwa na uhuru. Aliyekaa ndani yangu Mungu. Sema mimi mwana wa mfalme Zumaridi. Kama Mungu angekuwa yumo ndani yangu, wewe ungefunguliwaje? Wewe uko na uvimbe. Leo uvimbe unao. Maumivu nasikia. Umeenda kuvimbe. Mungu azimene nimeutoa. Kama nilikuwa sina Mungu ningemtolea uvimbe huu. Uvimbe umetanda kote mkubwa. Sio ka uvimbe, ni uvimbe. Limetanda huku, maumivu kulia tu. Alikuwa anakuja analia hapa. Na muombea mpaka mimi natoa machozi. Lakini leo tangu ametolewa ule uvimbe, mimi aje kuniambia baba naumwa aseme. Alikuwa anakuja na maombea mpaka anazimia. Huyu uvimbe. Atukuze mfalme.
Amen.
Sasa aliyeutoa huo uvimbe sio Diana. Aliyeutoa huo uvimbe ni Mungu aliyevaa mwili wa Zumaridi au wa Diana, ndiye aliyemtolea uvimbe huyu. Sema mimi mwana mfalme Zumaridi.
Amen.
Sema wanadamu huko nje fahamu zao zimeliwa, zimepunguliwa na kumbikumbi. Sema mimi mwana mfalme.
Amen.
Fahamu zimepunguliwa na tunashindwaje kutambua kama huyu ana Mungu ndani yake kuna Mungu. Anayemponya leo Mzee Kaiser anatembea hivi. Alikuja hapa Mzee Kaiser anatembea hivi. Nani alimuona? Sasa anatembea hivi. Leo anatembea hivi Mzee Kaiser hivi hapa ananyooka. Alikuja hivi mgongo akapigwa hapa mgongoni. Si huyu hapo. Unaona jinsi anatembea leo? Sema mimi mwana mfalme Zumaridi. Hata ile kuinama hivi, huyu alikuwa hawezi. Kusujudu hivi alikuwa hawezi. Cheki. Amenyooka. Atukuze mfalme. Alikuja hivyo hivi. Nikajua mzee amezeeka ni kumbe ugonjwa bwana. Kumbe sio uzee. Alikuja hivi. Mfalme, nimetoka kazini bwana, nije niombee. Hiki kiuno hiki. Leo amepiga. Sasa. Sema neno bwana mfalme Zumaridi mamlaka Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Say amen. Umeona? Leo anatembea hivi. Alikuja hivi. Haya, kula alipokuwa anaabudu, kwani Mungu ndani. Na alikuwa ni mwaminifu. Anaabudu mwaminifu, sipataji ila panajulikana. Alikuwa mwaminifu, lakini mbona hakunyooka kule? Mbona amekuja hapa hata mwaka hajamaliza amekuwa amenyooka? Sema mimi mwana mfalme. Kumbe anayetenda sio mwanadamu bali ni Mungu. Usichanganywe na bodi hili. Usichanganywe na sister tu tola jiremba remba la vaa wiki nini na nini. Usichanganywe na urembo wangu. Usichanganywe, lazima nipendeze, lazima Mungu akae sema
Amen.
sema mimi mwana mfalme. Usichanganywe kwamba Yesu Zumaridi, Mungu. Usiangalie bode. Usiangalie bode au umbo. Tazama kinachotoka ndani ya bode. Sema mimi mwana mfalme.
Tusaidie tufunguke dunia. Dunia imelogwa. Mzee Magufuli mmelogwa na nani wa Tanzania? Kabisa. Magufuli ana kazi, Tanzania yake imelogwa. Yote tu imelogwa dunia nzima. Yanayosababisha watu wajue mfalme ni Mungu ni matendo, sio umbo wala sura nzuri. Au wewe mama anajipodoa sana pendeza yeye. Hapana. Wazuri wangapi kwa mabora ni mimi hapa? Tuwe ni mtu wa si mzuri hapa. Wote hapo kwa wazuri. Mama Katumwa ni mzuri. Mtumishi wa Mungu ameweka watoto Joshua. Sasa bado mgumu. Hayo ndio mfalme Zumaridi. Mzee Joshua ameweka katoto kwa mke wake. Kumbe bado kwa mgumu mzee alisema kuja kimya kama upo. Mtoto wa mfalme hawa. Nikununulia kapeleti mtumishi. Nitakununulia kapeleti, nakupa oda. Sawa? Nitakununulia kapeleti. Ulipe kini kitu. Huko natunza Jumapili sasa ndio huyu. Sema bwana mfalme Zumaridi. Sema bwana. Umeona? Sio umbo. Sio uzuri nilionao. Unajua mimi mzuri?
Baba.
Matendo. Mtoto amekula sumu, nimemwombea maji akanywa, sumu akaikojoa. Hayo ndio kutambulisha kwamba Zumaridi ni Mungu. Hayo sio umbo, sio sura, sio sini, ya kutambulisha matendo. Leo tuwaingiza wasioonekana wale wazungu wanaingia kwa elimu. Wanaongea kizungu ambacho mpaka Mkenya anakiogopa. Au jamani, wewe unaongea?
Kweli.
Haujashuhudia hapa.
Kweli baba.
Sasa huyu ni Mkenya. Lakini anasikilizia kizungu cha Kimarekani cha kuongelea pwani. Hayo ndio yanayokutambulisha wewe kwamba Zumaridi ni Mungu. Ndani yake Mungu amevaa mwili wa mfalme Zumaridi. Mama hapa alipoenda chooni, huyu hapa Seketule. Ndio mtumishi wa Baba. Hayo ndio matendo yanayofanya kwa kweli. Wanadamu si nisemeje mnielewe. Hatukuza mfalme. Si nisemeje mnielewe huyu mama huyu wa Seketule huyu. Amefariki safu mwenzake pale Seketule. Atukuze mfalme. Siku hiyo hiyo mwili yuko mochwari. Amelala zamu siku hiyo. Akaamka Zumaridi kwa mtu wewe nenda chooni kujoe. Kumbe Zumaridi anamwamsha akashuhudia chooni yule jamaa aliyekuwa. Baada ya siku yuko mochwari. Akainuka akakurupuka akaenda chooni. Anafungua mlango anakutana na malaika mmoja anaomba msaada. Mimi sijafa. Nipende kwa Zumaridi nikombolewe nipo. Akamuona hivi. Ulikuwa umesinzia, ulikuwa hivi?
Nilikuwa macho.
Macho hivi. Anamwambia naomba msaada, anamnyosha mkono kwa Zumaridi kule. Naomba msaada uende kwa Zumaridi nisaidie nitolewe, mimi sijafa, unaniona? Wakati ule ule maiti yuko mochwari. Umeona mtumishi wa Mungu, watu wanapewa macho ya na mfalme, barikiwe. Na utazidi kuona makubwa zaidi ya pokea macho mengine. Pokea macho uone zaidi ya kuona. Pokea kwa jina la mfalme. Umeona? Baada ya kuona akamshindia tena dada yake safu wengine. Na yuko Seketule. Nimemuona kwa macho ananiomba msaada bila kusaidia tolewe. Sio kusinzia. Na yeye huna kuogopa wala kushuka na woga wote wa kukimbia. Alibaki alimsubaria hivi, anamwangalia hivi chooni. Wala kukimbia kuogopa. Atukuze mfalme. Nenda kae mtumishi wa Baba. Alipomsikia dada yake, dada akamwambia kwa tu, jamani, Mbona nichanganya? Huyu mtu kabla hajafa wiki moja iliyopita amenitokea mara tatu, ananiambia mimi wananichukua, nenda kule kusali kwa Zumaridi, kwa mfalme Zumaridi anisaidie usinichukue. Katokea ya kwanza akatukeleza akakuja hapa, hakuja. Katokea ya pili hapa ili aje, hakuja. Ya tatu akamtoka akamwambia, kwa nini huendi kumwambia yule mama nisaidie unapoabudu sasa hivi kule? Huyo ndio pekee ya kunisaidia mimi, hawezi kuniua. Hajachukuliwa hapo, yupo duniani. Akamtokea muelekezea aje kwangu ili msaidie wasimchukue. Ya tatu mpaka mara tatu, yule mama sasa yeye ufahamu kamatwa roho, hakuja mwenzake na huyo. Siku ngapi hata mbili kupita akachukuliwa. Baada ya kuchukuliwa sasa ndio akamwona huyu live show pa kwa Zumaridi. Naomba nisaidie mimi kwa Zumaridi anitoe. Watu wanatokea Morogoro wameniona mimi. Hawameniona mimi kwa maono. Anakuja na tena sura ndio yeye. Ndio yeye jamani, maka ndio yeye. Atukuze mfano yule mwingine Makaiza. Sasa hivi kuja kaniona kama makazi kuambia kile Makaiza, jamani, ndio huyu huyu kabisa aliyetokea usiku nimelala, ni huyu huyu. Akanikulisha vazi jeusi. Ni huyu huyu jamani, sura yangu hii. Morogoro. Huyu hapa. Ni huyu binti huyu. Huyu ndio nilimtokea akiwa Morogoro. Sasa hajaniona. Simjui, hanijui kwa sura. Nikamtokea Morogoro nikamvusha vazi jeusi, nikalichoma. Kaja Mwanza sana ndio akaja Mungu zaidi, Mungu akaja nikamuone. Anakutana na mfalme hivi aliyemwona kwenye usingizi, anamvisha vazi ya kichawi jeusi aliyovalishwa. Sema mimi na Bwana mfalme. Kwa hiyo matendo kinachowafanya wanadamu wakatae mwili, wanapoona mwili, eti Mungu chini ya jua jamani, mbona Mungu anachezwa hivi? Yaani Mungu chini ya jua. Kwa sababu anaangalia mwili. Wewe haupaswi kuangalia mwili wangu. Tazama matendo yanayotokea ndani ya ule mwili. Huyo ndio Mungu anayetenda matendo. Sema vile wana mfalme Swahili. Leo Father amekaa ndani ya huo mwili. Hata hayo ni matendo makubwa. Anaongea hivi mpaka saa 2 usiku. Tukifika nyumbani kule yupo anaongea. Wewe ushaona mwanadamu gani anaweza kuongea masaa yote tena hapo aliposimama hapo? Hata anasema nihubiri mpaka saa 2 hawezi kutoa mguu. Hatoi mguu. Ni hapo hapo ameganda mpaka masaa 10. Na bado mnatoka naye mnaenda kusindikiza nyumbani. Anafika nyumbani anatulia tena. Baadaye anakuja anatoka kwenye mwili. Anarudi kwenye kwa kwenye mwili. Mwanadamu gani unaweza kusimama hivi? Jaribu hata dakika 10. Jaribu wewe mwanadamu hata dakika 10 tunakupa. Jaribu. Afu angalia yeye wake ibadani, akifika tu anapitiliza, kisha kakalia mpaka huko. Masaa mwanadamu gani haya yawafanye ninyi mjue kabisa Zumaridi ni Mungu chini ya jua. Matendo, usiangalie personality, usiangalie mwili, tazama matendo yanayotoka ndani ya ule mwili. Usiangalie leo baba amekuchekesha, aliyekuchekesha ni Mungu ndani ya mwili wa mfalme Zumaridi.
Amen.
Leo ukiona baba ameongea tumecheka mpaka mbavu zinauma, leo ujue baba yako amekuchekesha, amechekesha familia yake.
Amina.
Sema mimi Bwana mfalme Zumaridi. Sema mimi Bwana mfalme Zumaridi. Endelea mtumishi wa Baba.
Amina. Basi Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo mwana amuona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile.
Sema mimi Bwana mfalme. Yote atendayo Baba ndiyo mwana anayatenda, na mwana hawezi akatenda kitu bila Baba. Umeona jamani? Mwana hawezi akafanya jambo bila nani? Baba.
Sikia kizazi kinashuka, kitarudishwa, unakisikia kinarudi, unakisikia. Mimba yako umetungia nje ya uzazi. Na mtoto wa mama Kaiza. Mimba iko nje ya uzazi, hiyo ni kesi kubwa. Narudisha ile mimba na ingiza ndani ya mfuko wa uzazi. Hivi hamuwezi mkatafakari jamani, huyu mwanadamu gani anaweza kurudisha mimba iliyotungiwa nje ya uzazi, nje ya mfuko wa uzazi, inaingia kwenye mfuko wa uzazi na inakaa. Wakati mimba hizo huwa hazikai na huwa hazidumu, huwa ukichelewa unakufa. Sema mimi mwana mfalme. Ukichelewa unakatika, unakufa. Inakuua. Hiyo ni kesi kubwa hiyo. Lakini angalia sasa nilipomtamkia mimi. Madaktari wameshaandaa mpaka vifaa vya kumpasulia, kumfanyia operation, wamtoe mtoto. Kwa imani yake akapiga simu, baba, hivi na hivi baba, mimi niko nje ya uzazi baba, baba atolewa baba, baba tamka neno. Una imani? Unaniamini? Mwanangu anaamini? Na kuamini baba, wewe una Mungu ndani yake na kuamini. Nikaomba. Baba hakuna kisu, baba hakuna operation, mimba nairudisha ikae katika mfuko wake wa mtoto. Ikarudi saa hiyo hiyo, wakati huo huo, muda ule ule, maumivu yakaisha, akatembea, akasinzia, akapaka zaidi nyingi ya miezi 9. Na akainuka kutoka kwenye kitanda cha hodi aliyokuwa ameenda kulazwa kwa maandalizi ya kufanyia operation, akainuka akatembea. Madaktari wakamzuia kutoka, hautoki, akasema natoka, utapasuliwa, sipasuliwi. Na kweli mpaka sasa tumbo hiki kubwa. Atukuze mfalme.
Amen.
Sasa huyo anayefanya usiangalie mwili, usiangalie, tazama kilichobeba. Sema mimi na Bwana mfalme. Anayetenda sio anayefanya hivi hivi. Unajua ndio mwili. Anayetembea ni mwili. Kinachotenda kilichoko ndani ya nini? Ya mwili. Na hicho kilichoko ndani ya mwili sio mwanadamu sasa, ni miungu. Kama wewe ukilielewa lile hautasumbuka kufunguliwa.
Amen.
Sema bila Bwana mfalme Zumaridi. Lakini ukijamii ni wa kawaida, ukijifanya ukiasi unaweza kumtukana. Unaasi unaweza kumtukana kwa sababu unaangalia nini? Personality. Na ndio maana unaweza kutukana ukatoa neno baya kwa mfalme. Lakini unayemtukana ni Mungu, sio mfalme. Maana ile yote anatenda Mungu ndani nani? Mimi nataka nikicheka tu. Mungu amecheka.
Amen.
Sema mimi na Bwana mfalme Zumaridi.
Amen.
Kasi amekaa amecheka. Nikifanya hivi kushika tu hivi. Mwanangu, amekushika Mungu, amevaa mwili wa nani? Wa mfalme. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Mnakumbuka kipindi kile pale kifaa hivi, kipindi kile kwa kufungua watu macho waone wasionekana. Nilikuwa nafaa hivi, pata macho. Akija kufungua anayaona majamaa ya marashi. Anayaona yametulia, yamekaa na manywele yao. Jamani, hebu jiuzeni. Sema kina mawili. Yuko funga macho, funga macho, nikipata nikitoa. Akiangalia hivi anakutana nayo. Anakutafuta njia, anakutafuta anakimbia. Anakutafuta njia kupitia kule. Anaogopa kukutana na macho hivi. Kwa wanaofanya hayo sio wanadamu. Wanadamu nieleweni. Wote mnaotazama YouTube tafadhali nieleweni, sikilize. Sio mimi nayefanya hayo. Anayefanya hayo ni Mungu kakaa ndani ya mwili wa mwanadamu. Na ndio maana tunasema Mungu chini ya jua. Tunasema kwa sababu ya yale tunayoyaona. Tazama huyo anayeongea huyu. Yote ni matendo. Nikimtamka sasa Michael Jackson aingie kwa hii ni majanga. Kila mtu hapo anashangaa. Michael mpaka sauti yake kwenye TV ndio anayoongelea huko. Atukuzwe mfalme. Mpaka ishara za kufanya hivi Michael akiwa anaongea ndizo anazozifanya mle akiingia huko. Sauti yenyewe. Kiingereza chenyewe cha ndani kile kigumu form 4 au C certificate hawezi kitu kuweza, hawezi. Yes no, yes yes wapi nyamaza. Utaweza wewe? Baada Ningetafasiri mimi. Alishinda baada ya hapa na kati pia adigiza na shamba za hatujui. Akaanza kutuambia vingine. Anasema sasa sisi ni makopo tumejaa huko, tunakubali. Ah, sawa. Tumejaa wengi ambao sio wasomi, unajua huko. Ila hata wale wasomi kwa mwelewi. Aliyeelewa zaidi ni huyu na yule ni Mkenya yule na huyu. Ndio aliyeelewa ile siku ya kwanza. Maneno magumu mpaka unashangaa. Wewe utaweza kutafasiri Kiingereza umekisomea wakati wenzako amekuwa nacho. Toka tumboni anacho akiongea ongea mpaka wewe unaenda kusoma tu maisha kama kayumba. Watu ukasoma kama kina watoto wa Mkongo. Kuanzia la kwanza huko kule. Umesoma kuanzia la kwanza kayumba mpaka la saba kija kayumba. Ukaingia shule za sekondari yebo yebo kayumba moja. Ukaingia kusoma shule za serikali hizi ambao walimu wanashinda mitano wanaendesha bodaboda. Ni uongo unasema ukweli?
Kweli.
Wana shughuli zao. Wakifika tu ofisini na saini na umwa nini anaenda kwa shughuli yake. Wewe umesomea pale. Utaweza kutafasiri Kiingereza cha mtu ambaye Marekani? Utakiweza? Sasa ni ajabu aliyeingiliwa hajui Kiingereza. Lakini baba mpaka lafuzi. Anazuia usio utafasiri vingine wewe. No, sio hivyo. Mwalimu mwenyewe siku ya tafasiri alikuwa anatetemeka mpaka suruali. Mimi nilikuwa namwangalia hapa, alikuwa anatetemeka mpaka suruali au unaongea kwa mtumishi wa baba. Huyu hapa alitetemeka mpaka suruali tunacheza. Repeat again. Repeat again. Repeat again. Repeat again. Repeat again. Atukuze mfalme. Alikuja akazoea ile ya mwisho alipoingia, ingia Bumali. Bumali ile ya mwisho. Kale kajamaa kale ka Michael ilikuwa imeshindikana vizuri. Ilikuwa ni pitch nyingi, japo kale kwa anaweza, lakini ilikuwa ni kurudia sana. Anamwambia mpaka na ishara. Repeat again. Okay. Anasema cheza na mbingu wewe. Mungu anasema mimi ni Mungu, niko zaidi ya mwanadamu. Soma usomavyo, lakini mimi naweza nikakuchenga na kitu nikaja na elimu ya juu zaidi ya mwanadamu. Cheza wewe mtumishi. Sasa hayo ndio yatutambulishe. Hayo ndio yatutambulishe kama mfalme ana Mungu. Hayo ya kutambulisha wewe kama ndani ya Mungu ameuvaa mwili wa mfalme. Ukiangalia huyu kaishara sawa. Hiki Kiingereza nimekitoa wapi? Kuna jibu. Zumaridi nani? Ni Mungu. Mimi nilikuwa naumwa, hospitali zote wameshindwa. Nimekuja hapa nimeponywa. Linakuja jibu. Zumaridi ni nani?
Mungu.
Mungu. Mimi nilikuja hapa sina maono. Sijui cha sauti ya Mungu. Hakuna Mungu, hakuna chochote kile sielewi. Leo ninaona, nasikia sauti ya Mungu. Jibu kama Zumaridi ni nani? Mungu.
Mungu.
Nilikuwa siwezi kusafiri kwenda Marekani katika ulimwengu wa roho. Lakini leo naweza nikasafiri dunia nzima kwa muda wa sekunde moja. Na nikaimaliza dunia na nikaielezea dunia kwa ndani ya sekunde moja nikarudi. Jibu linakuja Zumaridi ni nani? Mungu. Umeona? Jibu linakuja mfalme Zumaridi ni nani? Ni Mungu. Unaingia kwenye maombi unaomba mpaka masaa. Ndani ya maombi hayo unaona mambo mengi. Unafunuliwa mambo mengi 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 ndani ya yale maombi. Jibu linakuja ukitafakari. Hivi nimetoa wapi? Mbona kipindi cha nyuma sikuwa nayo? Nani kanifanya hivi? Jibu linakuja. Zumaridi ni nani? Ni Mungu.
Mungu.
Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe mfalme Zumaridi.
Amen.
Apewe sifa mfalme Zumaridi.
Amen.
Unaweza kaona kitu baadaye unaona kimetokea. Kama mwalimu huyu mambo mengi anaona hapo anaona. Anaona kitu leo, anakiona kesho.
Amen.
Anaona leo, ananiona sura yangu hivi namtokea usiku wa manane, namwambia hata siku mbili hazipiti, kile Kimwili sasa. Baba umekuja kwa sura yako hii, umeniambia 1 2 3 4. Hivi na hivi na hivi na hivi. Hamalizi wiki. Kile kitu ambacho nimemfunulia anakuja na kiona. Wiki haimalizi. Anakiona kile kitu ambacho nimemuonyesha mimi, ameona sura yangu. Nasema naye wiki haiishi, anakiona kwa macho. Umeona mama? Kwa hiyo hayo yote yanakutambulisha wewe kwamba Zumaridi ni Mungu kwa sababu ya matendo, sio kwa sababu ya sura, sio kwa sababu ya nywele, sio kwa sababu ya maji yameshika, sio kwa sababu ya siasa. Never, hakuna siasa kwa mfalme Zumaridi.
Amen.
Hakuna siasa kwa mfalme, hakuna siasa. Jibu inakuja Mungu ndani yake. Huyu si ni nabii? Tatembea dunia nzima akiamua tu akiingia kwenye mambo anaanza kusurvey. Lakini kabla hajaja hapa alikuwa survey. Sema maana hakuna. Leo tena survey. Siku inakuja Zumaridi ni Mungu. Nishuke kwake. Kipindi siko hapa sasa kusurvey. Leo niko hapa na survey kwa nini? Zumaridi ni Mungu. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Kina Yakobo wameshakuwa manabii wakubwa. Wana survey mpaka. Mtu anatembea mpaka kile kutoa ujumbe kusema jamani Mungu. Anatembea kama upepo katika ulimwengu wa roho. Na anajiona mkubwa zaidi ya jumba. Na anaona na malaika mbinguni wakubwa kama yeye jinsi alivyo. Anatembea kwa macho. Akipiga jicho Tanzania anatokezea Nairobi. Akipiga jicho yuko Tanzania. Akipiga jicho mpaka Marekani. Huyu hapa. Amesimama tu juu hivi au juu ya nyumba ya mfalme. Mnaomba Mungu anamchukua anamweka juu ya nyumba yangu ile kubwa. Anasema hapana. Macho akaambiwa na akaambiwa shambulia Marekani sasa hivi. Piga nguvu za giza, achilia askari Marekani. Wachia Marekani. Anapiga jicho hivi. Anageuza Marekani ilipo. Anapiga jicho mpaka Marekani, anaiona mji mzima, lakini mwili wake na roho yake iko kwenye nyumba ya mfalme. Anapiga jicho mpaka Marekani, mji mzima anauona. Akimaliza kushambulia Marekani, ageuza mji mwingine. Anageuka mji, anageuka kivi, lakini akiwa kwenye nyumba ya mfalme. Sasa hayo, sasa hebu ageuke sasa hivi kimwili hivi, angalie Marekani kama ataiona. Angalie sehemu yoyote au apande hivyo, apande juu hapo, hapo angalie kama ataona kitu. Kwa Mungu anawatambulisha yeye ni roho, amekaa ndani ya mwili wa mfalme, anawatambulisha kwa matendo mnayoyaona, Kwa ishara na miujiza mnayoiona. Kwa hiyo baba kiongozi anasema ni Mungu, mkubalie ni Mungu ndio ndani yake.
Amen.
Kwa matendo tunayoyaona kwa macho tunaamini ndani yake kuna Mungu.
Amen.
Sema naomba endelea kusoma.
Amen. Kwa kuwa Baba ampenda Mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe.
Baba anampenda mwana. Mungu ndio maana Kefa akaambiwa wanadamu wote waambiwe hawatamuona Mungu Baba kamwe. Nimemweka Mungu wenu chini ya jua ambaye ni Zumaridi. Cheki hapa sasa. Baba ampenda mwana. Wewe hauwezi kumshawishi Mungu Baba. Hiyo ni ngoma nzito.
Amen.
Ndio unamuona kupitia mwili huu. Kwa sababu mwili huu umependwa. Baba ampenda mwana.
Amen.
Mungu kipindi kile alimpenda mwana ambaye Yesu Kristo.
Amen.
Na leo Baba amempenda leo mfalme Zumaridi. Kwa hiyo wewe shida zako, mateso, mikosi, uchafu na kadhalika, anaweza kuutua na kutolea ni mfalme Zumaridi, Mungu ndani yake.
Amen.
Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Kwa sababu mfalme amependwa na nani?
Amen.
Na Mungu. Na Mungu amekaa ndani ya nani? Ya mfalme, ili akusaidie wewe.
Amina.
Mtoto wa mjukuu wa Malili mpaka saizi kisukari, kimu. Sana kula vyakula vyote. Alishakuugua. Tangu umekeleka sasa
Amina.
Wezi, umempa nini Mungu kwa mchafu hivyo wewe? Umempa nini Mungu kwa mwana umejaa madhambi, umejaa uzinzi, umejaa mawazo, umejaa nini, umejaa takataka nyingi.
Amina.
Hata kama sio uzinzi, mawazo yako ya kidunia tu yameshakutenga na Mungu.
Amina.
Umeona? Mawazo yako tu ya maisha, mawazo ya hiki, mawazo ya hiki, mawazo ya hiki mengi yameshakutenga, umeshatoka rohoni. Na Mungu ni roho, utamwonaje sasa? Anakusaidia na akaa ndani ya mwili ili aje kwako akusaidie. Sema amina mwana mfalme.
Amen.
Soma nabii wa Bwana.
Amina. Hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamwonyesha, ili nyinyi mpate kustaajabu.
Hata matendo makubwa zaidi ya hayo mnayoyaona atamuonyesha na atazitenda, ili ninyi Mafarisayo, Masadukayo, waandishi mpate kustaajabu. Hata makubwa kuliko hayo mnayoyaona yanayowalewesha leo, hata makubwa yatatendwa na Mungu naye anasema hivi, kuliko hayo leo yanawalewesha usiku na mchana kwenye maredio.
Amen.
Zumaridi, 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 Zumaridi. Wewe ombea kanisa lako. Usianze kumsema mfalme, ombea kanisa lako limarike. Huo muda wa kumsema mfalme, chukua muda kuombea kanisa watu wapone.
Amina.
Kama kweli una Mungu au unaongea uongo?
Amina Baba.
Hey, chukua fursa. Sio Zumaridi, Zumaridi, waumini wanapigwa na shetani. Umekalia kumsema Zumaridi wakati kondoo analiwa na shetani. Umekalia kumsema Zumaridi, kondoo anaenda kwa kama kienyeji kutafuta msaada. Huo muda unaotumia mimi, huo muda ungeufanyia kazi. Ukamtafuta Mungu, wenda akakujibu akakuletea sura yangu nikaja nikakusaidia.
Amen.
Mtafute. Huo muda unaopoteza kumsema Zumaridi, matangazo saa 12, matangazo Zumaridi saa 1, matangazo saa ngapi, matangazo. Huo muda piga goti ili kusudi Mungu Baba akutazame, akupe msaada, ili akuonyeshe kilichomo ndani ya Zumaridi na wewe ujongee upate.
Amina.
Sema mimi na mwana mfalme Zumaridi.
Amen.
Sio kumaliza maneno mdomoni.
Amen.
Tafuta Mungu kwa udi na uvumba, atakusema na wewe, atakufunulia. Acha majungu.
Amina.
Soma mama.
Amina. Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na Mwana huwahuisha wale awatakao.
Mwana anawafufua wale awatakao. Sema mimi na mwana mfalme.
Amen.
Baba anawafufua ndani ya mwana.
Amen.
Mungu hawezi kutendea jambo akiwa hewani. Na ndio maana mimi nimekuja hapa. Umeelewa? Mungu nimekuja wapi? Hapa. Na hata watu wengine wote tuko katika walio ambao wako kwenye masinagogi. Na ndio maana wanakwenda kwenye masinagogi wanamtafuta Mungu. Wanamtafuta Mungu ndani ya wanadamu.
Amen.
Lakini hawampati. Atukuzwe mfalme.
Amen.
Wewe na wewe ungemuona Mungu kule nyumbani hewani bila mtumishi kusimama na kukuelekeza, usingekuja kwangu leo. Usingekuja nililia, angekusaidia kwako tu nyumbani.
Amina.
Lakini kwa nini umeteseka miaka minne unaumwa? Unamwaga usaha. Ndani ya miaka minne tendo la ndoa hakuna ndani. Tendo la ndoa unaridhishwa na jini. Mwanaume hakuna, akaingiliki, amefunga, kizazi kimeshushwa. Kama Mungu angekuwa anaponya hewani bila mtumishi, bila mwana duniani, angeponya basi alikuwa mateso makubwa sana mama. Au yule kule unalivaa wigi. Yule aliyevaa wigi, simama. Wewe huyo unageuka nyuma hivi, wewe umevaa wigi. Au huyo hapa. Mwana, huyu mama mateso aliyopata ni miaka 20. Moyo mpana umejaa mafuta. Pressure, si kisukari, magonjwa manne makubwa yote yalikuwa yameelemea huko ndani mama. Katembea watumishi na watumishi, wachungaji na wachungaji, waganga na waganguzi, madaktari na madaktari. Huyo akatabiriwa na Moses Kulola. Yule alikuwa na neema ya Mungu juu yake, ka neema alikuwa nako na mzee. Atakuja kufanya, akaambiwa wewe utakuja kuponywa na mama mmoja.
Atakayekuwa na Mungu ndani, huyo ndiye atakayekuponya. Yeye alishindwa Moses. Akamtabiria, utakuja kuponya. Mimi hata mwanzo sijaja. Hata mwanzo sijakaja kuja kuhubiri. Lakini Moses Kulola alimtabiria huyo mama. Utakuja utakutana na mama mmoja atakayekuwa na Mungu ndani wa kweli, ndiye atakayekutolea shida zako na magonjwa yote ulionayo. Alipokuja hapa akakumbushwa. Unakumbuka Moses alikwambiaje? Ndio huyu mama. Ndio huyu mama.
Haleluya.
Eh? Na kweli alipotabiriwa na Moses Kulola ndivyo imekuwa. Miaka 20 anasota na kuumwa mpaka anazimia na zilai, anapoteza ufahamu, anapelekwa mpaka ICU. Huyu 20 tangu amekanyaga hapa tena kulazwa hospitali hakuna, magonjwa hakuna, moyo hakuna, sukari hakuna, nini hakuna. Lala miaka 3 yuko hapa. Umeona? Utabiri, utakutana na mama mmoja atakayekuwa na Mungu wa kweli ndani yake, ndiye atakayekuponya. Kwa nini Moses asingemwelekeza kwa watumishi wake, wachungaji wake? Mimi nilikuwa sija Mwanza miaka ya nyuma. Umeona? Kwa sababu alikuwa na neema ya Mungu juu yake. Akatambulishwa anayekuja ni mfalme wa Zumaridi. Mtabirie huyu. Akamtabiria. Na kweli mzima tangu amekanyaga hapa hakuna usumbufu wote huyu.
Amina.
Analala, anasinzia, amenenepa. Usimwone mwili mdogo, alikuja hapa mmoja. Yuko. Yaani hata lotion haikamati magonjwa. Nafikiri lotion pia hata lotion ilikuwa haishiki. Leo kapona na wanja na paka, hata wanja alikuwa hujui. Magonjwa mpaka unapauka mpaka hata wanja unausahau. Kimchezo wewe. Alikuja hapa analia tu huyu. Msaidie baba. Baba nakufa. Nakufa. Kaambia kaza buti ufi hapa. Ukifa unakufa kwa mpango wa Mungu, sio wa shetani. Kama ni Mungu kufa na magonjwa utakufa. Kama sio Mungu ufi utapona. Sema mimi na mwana mfalme. Kwa hiyo yote maushuhuda tukianza kushuhudia hapa ni mengi yanasisimua. Sasa nani anitendea? Ni Mungu hewa au Mungu ndani ya mwanadamu?
Mungu ndani ya mwanadamu.
Sasa sio Mungu hewa, ni Mungu ndani ya mwanadamu ndiye anayetuponya, ndiye anatufanya leo tuwe huru, tuenjoy. Mtu anataka kufa, mke anataka kufa juzi. Koleta mchemka. Sema mwite baba. Mwende baba kisha ameuma meno huyu, ameuma meno. Mfuate baba, mfuate baba. Meno wewe uone. Namkuta mtu ameuma ana kitu. Kumbe yeye huko aliko Mungu amempa neema ya kuwaona maadui. Anamulikiwa maadui wote na Zumaridi. Anamuona Zumaridi na maadui wote amesogezwa anawaona. Nikaenda pale niliomba hata nilimaliza dakika 10. Hata dakika 10 sikuimaliza. Hata 5 sikuisha akarudi. Umeona? Akarudi. Sasa huyo ndio Mungu. Sio mpaka umuone hivi matendo yake ndio huwezi kumuona. Unatambulishwa ni Mungu kwa matendo, kwa ishara. Nikitamka maji yabadilike, yanabadilika. Sana yanabadilisha maji. Natamka tu maji yawe soda, yanakuwa soda. Maji yawe Pepsi, yanakuwa Pepsi. Maji yawe juice, yanakuwa juice. Maji yawe zabibu, yanakuwa zabibu. Maji yawe hivi yanageuza. Nani anayegeuza hayo kama sio Mungu yuko ndani yangu? Jamani, wana wa mfalme wote na mfuatie mtu. Anayetenda sio mwanadamu. Anayetenda ni Mungu ndani ya mwili wa mwanadamu. Hata ndani ya Yesu aliyetenda sio Emmanuel. Aliyetenda ni Mungu aliyekuwa ameuvaa mwili wa Yesu Kristo.
Amina.
Kwa mamlaka gani mimi nipeleke watu mbinguni? Mimi kama Mungu sina. Hebu nifikirie hilo, utajua huyu ni Mungu. Kwa mamlaka gani mimi namwambia mtu nenda mbinguni na anaenda? Na nenda nikamwambia nenda mbinguni utakutana hiki, unakutana nacho. Kwa mamlaka gani mimi nimwambia mtu nenda kuzimu, endea taarifa, tulete tuombe. Anaenda, analeta taarifa za kuzimu, tunakuja Katika ufalme unaenda. Nenda ukashuhudie jiji watu ilionao. Unaenda kweli, unakuta watu hivi kijijini, unawakuta na unawaona. Jamani, Mungu nisaidie ni watu waelewe. Na au labda kuna usanii wowote ambao unaufanya hapo. Kama kuna usanii watu waende mbinguni na kwenye jiji la Zumaridi milioni, nife hapa leo. Kama naongea usanii, labda watu wanawapanga, wanakuja wanaongea vitu vya kupanga hapa. Mungu anikate hapa leo. Nife hapa hapa, nisitoke leo kwenye ibada. Kama labda ni uongo, watu hawaendi mbinguni, kusema hawaendi, ila ni usanii wanawapanga, waseme hapa. Irene anaugua hivi kila siku, kama sio ile adhabu alionao Miriam. Kila siku ni wiki nzima hajahudhuria kanisani. Wiki ile yote hajahudhuria. Na leo amekuja wewe twende hivyo hivyo tu tena kuponea huko jamani, Mungu atakusaidia. Na leo tena nenda usile, akaja akikongoja. Analia usiku kucha. Mbavu zimefungwa nati. Nati zilizofungwa kule kwa Miriam zinakuja kutokezea kwenye mwili wa huyu. Haijui mfano. Haijui mfano Zumaridi. Sasa kama ni Zumaridi ni uongo. Sasa ule ni uongo analia usiku kucha. Mpaka siku nyingine namwambia kwa baba, nimetoka kwenye maombi, naona mwili wangu umechoka sana, naomba kae sebuleni ukalilie kule sebuleni mimi naye. Namtoa chumbani. Nimetoka kupiga maombi usiku wa masaa 8 saa 9. Nimemaliza maombi. Naingia chumbani nakuta mtu analia. Tena nani mtu analia? Nasema Mungu nisamehe. Sawa, yeye aendelee kulia, lakini anasema mtumishi wa Mungu, hebu jongea pale sebuleni kuna magodoro mengi sana. Nenda pale kalale, usiulie pale. Mimi na mimi nilale nipumzike. Kesho naenda kuhudumia watu, nitasinzia. Anainuka taratibu. Anafungua mlango anaenda kulala sebuleni. Na mimi napumzika. Sasa kama ni uongo. Miriam alishuka juzi hapa aliongea mambo mazito, kila mtu alilia, kanisa zima mlimwaga machozi. Ambaye hajalia basi ameandikiwa kuzimu na jehanamu. Kwa hiyo maneno aliyoongea, ambaye kuweka machozi, basi huyo mimi mwenyewe nililia mpaka niuma kichwa. Mpaka ni mamake alilia mpaka mimi mpaka kesho yake niliendelea kuuma kichwa. Nililia sana. Nikiangalia kwanza vita alivyo navyo huo mwili ni vita kubwa vya kitumishi. Lakini nikiangalia uvumilivu alionao na Mungu anazidi kumpandisha kama yake siku hadi siku. Vita nikiona tu vita alivyo navyo vya kitumishi hivi kubwa. Aingie ufalme Zumaridi. Aingie ufalme Zumaridi. Lakini anazidi kusonga. Ndio tunaona tuna enjoy, anaongea Kiingereza kama maji hapa na hajaenda chuo chochote, hajasomea maisha la saba na utoo na kulala njaa nyumbani kwa ni maisha shida na njaa pale pale mlimani. Ukijumuisha na utoo na labda la tano au la nne. Lakini na Kiingereza cha adabu na Kenya kile cha ndani na cha hisia na cha kupiga kichwa namna hii hapo anakufanyia hivi anakufanyia hivi, anakuja kutupia neno. Watu wote, Mungu wangu Baba, mambo gani haya? Wewe kwa sababu ya karama na mavita ya kitumishi yaliyoko juu yake anayavuka. Akipiga vita ile inapanda juu, anavumilia. Mungu azidi kumuinua. Huyu ana majina mengi mno, huyu anamsema mno, watu yaani wanamsema mno. Huyo mimi simpendi huyo. Huyo hakuna kitu. Huyo wewe ukimsema huyu umesema umelamba moto. Huyu ametoa mwili wake anauchoma kwa ajili ya dunia nzima iokolewe. Atukuze mfalme. Ainue mfalme Zumaridi. Kwa hata hayo matendo tu hayo tu. Anaweza kaongea lugha hata saba huyo. Anatoka huyu anaingia Mkorea, anaongea Korea. Anatoka anaingia Mchina, anaongea Kichina. Anatoka anaingia Mgiriki, anaongea Kigiriki. Anatoka anaingia Kifaransa, anaongea Kifaransa. Anatoka anaongea Kiingereza anaongea. Kwa nini? Why? Watu wanasotea kusomea Kifaransa, lakini sasa hivi nikimteremsha kwa Kifaransa huko anaparua.
Kabisa. Wote walioongea, wote mpaka makanisa wote, na hawajajua ukweli. Wakijua ukweli watajuta na watatoa machozi kwa maneno machafu.
Amina.
Hakika nakwambia, mwanadamu anawezaje? Huyo mtoto mbonge huyo mbonge, mtoto wa huyo. Nilitamka kabisa, nikamtamkia mwanao hataugua. Nilitamka utazaa mtoto wa kiume na wala hataugua. Mtoto huyo si nisemeje? Na nilimwambia utazaa mtoto ananifanana. Mimi kwa nimesahau, sina amenikumbusha ni nani? Sina amenikumbusha jana, ni wewe unikumbusha. Nilimwambia utazaa mtoto ananifanana. Mtoto ametoka mfalme tu. Utafikiri mimi ningekuwa mimi ni mwanaume, huyu baba angesema nimezaa huyu. I say Zumaridi, Mungu chini ya jua. Nenda sasa. Hii angewalela. Aendelee mfalme Zumaridi. Umeona? Mtoto cheki. Mfalme tu, mashavu hapa, pote hapa ni mfalme hapa. Kichwa mfalme. Utazaa mtoto anafanana. Mtazaa mtoto wa kiume hata ugua. Tangu ametoka tumboni huyu mama hajui mtoto mchango. Sio kama watoto kakizaliwa mwi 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 usiku kucha mwemu. Na kama umezalishwa mwanaume hayupo, unaweza kumkumbuka baba ningekuwa naye hapa na ningempa hela. Mimi nikasinzia. Atukuze mfalme. Hajawahi kuugua huyu mtoto. Hakuna cha makabutura, hakuna cha yale maplastiki, hakuna cha mchango, hakuna cha kuchemka mwili mpaka amefikia hatua hiyo. Hajawahi kuugua. Umeona? Utazaa mtoto wa kiume hataugua na atakuwa haraka haraka. Ndivyo alivyomtabiria. Na kweli, na hapo alipo na mwili mnene huo, jamani, unaweza kumhurumia mtoto. Hali hajaanza kunywa uji, hajaanza kunywa maziwa, anakunywa maziwa ya hapa. Na ya hapa anaweza kanyonya mara mbili kwa siku. Huyo anaweza kashinda hajanyonya mpaka tu mama amhurumie. Hali hapo alipo na mnene wote, hali cha maziwa, hali cha uji, chochote kile cha kibinadamu hajabugia kwenye mwili wake. Anashindia haya na haya, anaweza kanyonya mara mbili kwa kutwa nzima. Na mwili angalia alionao. Utabiri wa mfalme, Mungu anaonyesha, angalieni neno la mfalme, aliendi bure.
Amen.
Hayo yote ni matukio yanayotutambulisha uungu uliomo ndani ya mfalme Zumaridi. Sema amina.
Amen.
Malizia.
Amina. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote.
Sasa juzi Jumapili kumwambia kwamba msamaha wa dhambi upo kwa mwana. Wewe Mungu Baba hawezi kusamehe, ameweka mamlaka yake au yeye mwenyewe kakaa ndani ya mwanadamu. Msamaha wako, hukumu yako upo kwake.
Amina.
Andiko hii hapo. Rudia tena wasikie wote.
Amina. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote.
Sasa Baba hahukumu. Hukumu kampa kiongozi aliyosimama mbele pale, anaonekana. Yeye hukumu ana maana yeye haonekani, hata hukumu haonekani. Kwa hiyo Mungu ndani ya mwanadamu ndiye anayetoa hukumu.
Amina.
Kama wewe umenikosea na kufunga. Na ili upate msamaha lazima urudi kwa mwanadamu ambaye ameuvaa uungu wa Mungu. Huyo ndiye atakayekusamehe. Ukijifanya kupiga magoti, utapiga magoti sana, utaomba sana, utalia sana, hautapata msamaha mbele za Mungu. Utajishangaa unakatika, unatoka duniani unaingia kwenye hukumu ya moto ya milele, kwa sababu msamaha umewacha duniani.
Amen.
Ni Mama Vai kipindi kile alipomkoseaga Mungu, mliokuwepo mlimuona mpaka Mungu alimpiga mpaka akakonda akabakia hivi. Alipomkosea Mungu Mama Vai, mimi ndo nilimtamkia kwenda jehanamu. Nani alikuwepo kipindi hicho? Yes. Tena kwenye kikao Neema Kali kwa kwenye kikao. Tumekaa pale. Mimi nakumbuka. Neema Kali kuwepo pale tumekaa. Nilimtamkia mimi, ninakupa adhabu ya kwenda jehanamu siku 7. Neema Kai shahidi, sina na Justina shahidi, sina nani mwingine, tulikuwa tumekaa hapo. Nakupa adhabu ya siku 7 kwa tukio hili ndio ulifanya. Na adhabu hiyo nakupeleka jehanamu. Sasa angalia, mwanadamu gani anaweza kumpeleka jehanamu mwanadamu mwenzie? Pale pale alichomoka. Pale pale aliijiwa na maroho kutoka mbinguni akamnyakua, yakamtoa kwenye mwili, akapelekwa kwenye mwili wake, aliingia Ibrahimu. Tena Ibrahimu wa mbinguni akaanza kuyatoa maovu ya Abigaili. Kisha kuna mambo kama hayo, kwamba Mungu amchukue huyu kwa adhabu ampeleke mbinguni. Mwili wa huyu ubaki hapo, aingie roho wa mbinguni. Ile roho ya mbinguni ikaingia ndani ya mwili, ikaanza kutoa siri zote alizokuwa anazifanya Abigaili. Ile roho ilianza kutoa mambo yote alikuwa anafanya siri, anafanya siri. Ibrahimu yeye alikuwa anaongea Kiarabu, alikuwa anaongea Kiswahili. Anakuita mfalme, kaa hapa. Anachukua karatasi anaandika yote, maovu yote aliyokuwa ameyafanya yeye kuwa siri. Ibrahimu kupitia mwili wake akaanza kuandika, akaanza kuwatafuta watu ambao walikuwa wanaungana na yule kunisema mimi. Anatafuta ndani ya mwili wake, njoo hapa, kaa hapa. Anaambia, unakumbuka ile siku kumekaa na mwenye mwili huu? Umekumbuka? Mlikuwa mnamsema mfalme Zumaridi, unakumbuka? Nenda kwa Zumaridi kakiri, katoe yote. Usipotoa kifungo akitakutoka. Uko kifungoni kupitia maneno uliokuwa unaongea na huyu mwenye bodi. Mtafute mfalme tena, uwahi nyumbani kwake kesho, uende katubu yote. Mwenyekiti wa vijana huyu Hilda. Hilda alikuja asubuhi mapema hapa kwangu. Baba, nimekuja na karatasi ya Ibrahimu. Na Ibrahimu akamkuta makamu ya kochi, akamwambia tena, mwaga yote ndio msaada wako. Sasa hivi mwenzako yuko hukumuni anachomwa ndani ya siku 7. Sasa nimekusaidia, huu ni msaada. Hayo mambo ni makubwa sana, watumishi wa Mungu. Huwezi kutoa si wewe mwenyewe. Na Mungu akutambulisha hapo kama huyu sio yeye, ni roho ya mbinguni ikamwaga.
Amina.
Akanitafuta Hilda, akanikuta mpaka ndani. Alisema maneno mpaka nilitetemeka. Waliokuwa wanakaa na kunisema na Mama Vai. Nilimwangalia hivi, wewe binti wewe. Haya baba, nimeambiwa niseme yote, naomba roho yako ivumilie, isije kunichukia. Vumilia kabisa, usikachukia. Maana yeye niambia ni Ibrahim ndani ya mwili wa Mama Vai alikuwa anishirikisha mambo. Na mimi sina budi kuja kufunguka, sasa mimi nikaenda jehanamu. Aliongea mambo yote akamwaga hii mpaka nilikuwa namwangalia mara mbili mbili hivi, simalizi. Waliokuwa wanakaa mbele wananisema. Akamwambia Ibrahim, akamwambia huo ndio msaada wako. Na huyo hapa atakaporudi mwambie mimi Ibrahim nimesema. Akirudi kutoka kwenye adhabu ufupi kwenye mwili, mwambie mimi Ibrahimu ndani ya mwili wake nimesema kusaidia wewe kwenda kwenye moto wewe. Na atakaporudi kaa naye mbali. Ona sasa. Kaa naye mbali. Aliporudi nikamwambia ujumbe wako anao Hilda, mtafute. Hilda akaenda akamwambia yote kwanza alirudi mweu. Alirudi mweu taila kabisa na Mavai huyu. Na bado Mungu alipomrudisha taila, alikuwa anakimbia kutoka vitu vyekundu, anakimbia anaona kama ule moto. Alirudi akili imefyatuka, anaongea kama taila, ule moto ulimuunguza kwenye ubongo. Atukuze mfalme. Akamwambia, nikamwambia sasa hivi hakuelewi, akili haijakaa sawa. Unaona tunaona kama taila.
Subiri kwanza. Aliporudi alikimbia barabarani kwenda kutaka kugongwa gari. Wauliza wapi? Shahidi Mama Petro, shahidi huyu hapa. Alishukia kwa Mama Petro. Alishukia kwa Mama Petro kutoka juu siku saba zilipotimia tu. Maana nilimtamkia siku saba. Zilipotimia zile siku saba tu aliteremshwa kwa Mama Petro. Alikimbia mpaka barabarani akafanya hivi kidogo kwa gari. Walimuona wapi? Mkono kwa naye alikimbia mweu kabisa kenda barabarani akajitega hivi apigwe kitai. Akavutwa. Umeona sasa? Lakini yote hayo roho ya uasi ni ya uasi tu. Hata kama Mungu angefanyaje. Alipotoka pale Mungu Baba huyo huyo akampiga hapa kolomeo. Bado akaendelea na adhabu duniani. Kolomeo likakabwa hapa. Hakuna kupitisha maji ya kunywa, hakuna kupitisha chakula. Alikaa miezi miwili wetu kuamini hajala na hakufa, alikonda hivi. Hii miezi miwili akikiangalia chakula anatamani kula, lakini hapa Mungu amemkamata, hawezi kuingiza. Siku moja akijifanya kutaka kunywa uji kwa nguvu, njaa imemkamata kwa Mama Petro kidogo afe. Uji ulikuja ukakwamia hapa, ukaganda hapa uji tena, hapo tukatulia hapa. Wao walianza kulia wakasema Mama Vai amekufa. Hawa wawili wakanipigia simu, baba, Mama Vai anakufa, anakufa baba, ameng'ang'ania kunywa uji baba, ameng'ang'ania kunywa uji. Njaa imemsikinya mpaka kamua anywe tu uji. Ile kule kuja mara moja mkwi alikufika. Uji ndani hapa. Hapa pumzi haitoki, hakuna pumzi, hakuna nini. Uji umekomea hapa. Wakanipigia mimi simu huku wanalia hawa wawili, baba tusaidie, Mama Vai anakufa. Kafanyaje? Ameng'ang'ania kunywa uji na kati Mungu amemfunga kuna kula. Nikamwombea kwa njia ya simu. Nilipomwombea alipiga miayo ya ajabu. Uji ukatoka. Nimekusoma tusimwone mfalme. Mama Vai uji ukatoka. Kuanzia hapo hakula tena. Lakini angalia, alikaa miezi miwili akali, lakini aliishi. Kwa sababu ilikuwa ni adhabu ya Mungu. Miwili. Tumaji anakuwa tudogo, tudogo kabisa dogo, chakula hakuna kuingiza. Akaja akafunguliwa akasamehewa. Na kumbuka tulikuwa pale nje. Na Mungu ndani ya Miriam, jamani, watumishi wa Mungu waliokuwa waliona, alifunguliwa na Mungu ndani ya bodi hili. Naye alikuwa akashuhudia tukio hilo. Yes, mashahidi wakosekanaje? Akaagizwa maji, akaleta maji mengi kabisa. Aliyanywa maji mpaka yakaisha kama punda. Kuanzia hapo akaenda akala, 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 akasamehewa. Ndipo akaja Hilda akamletea simu zake. Nimekuja. Maana sasa naona akili zako zimesharudi. Akamwambia yale maneno. Alitetemeka hata kuniangalia hivi, aliogopa. Kwa sababu Ibrahimu alimuumbua. Lakini angalia roho ya kufa ikafa. Yale yote ambayo Mungu alimtendea alikuwa anamrudisha arudi katika msingi, katika mstari. Paulo mtume ndani ya Bibi Ushindi alikuwa anamrudisha. Na alafu yeye alikuwa akipiga magoti kuomba rehema, alikuwa anaomba rehema kwa Mungu wa mbinguni. Kwa bibi yake. Baba, kama ulivyomponya, kama ulivyomsamehe Daudi, Daudi ulimsamehe mfalme Daudi, baba naangalia vifungu vya Daudi. Na baba nirehemu Mungu wa mbinguni, nisamehe. Haangalii huku. Mungu akaona huyu ni kichomi, nimemtendea yote haya ili anijue mimi Mungu ndani ya Israeli kama ni Mungu. Bado anakuja juu huku. Ngoja nimtoe kabisa. Mungu akampandia ni roho la kutoka. Mpaka sasa hivi ni hukumu inamsubiri. Umeona chuisha baba? Mungu wa mbinguni anaomba rehema. Alikuwa anapiga maombi ya peke yake, akijumuika na wenzake anajikata. Kila Mungu hapa. Alikuwa anamtenga kabisa nani? Neema Karai. Anaomba maombi peke yake akuomba neema, ataji jina la Zumaridi, ataji. Hataji. Na miujiza yote ile, na nilivyo mnyokoko kumpeleka motoni hakuona. Na nilipokuja kufunguliwa na Mungu kupitia mwili wa Miriam hakuona. Akazidi kuomba rehema kwa Mungu wa mbinguni jumla, akamwacha Mungu wa Zumaridi. Mungu akasema huyu ni hii ni roho ya kufa hii, Zumaridi. Roho ya kufa iache iondoke. Akapandua roho na Mungu mwenyewe na kutoka. Kule akiendelea kukaa atalikata kanisa langu. Ataliumbisha kanisa, ngoja nimtoe. Akatoka. Kule aliko ni majanga tu. Na ndio walikuja watu hapo wakatuelezea majanga yake. Tulikuja juzi wakatuambia majanga, baba hakuna Mungu, mama mtapeli, muongo, hana kitu. Kwa hiyo napenda kukuambia mwana mfalme Zumaridi, Yote haya nayokusimulia na kusimulia ili ujue Mungu amekaa ndani ya mfalme. Mimi siwezi kumchukua mtu kumpeleka mbinguni kwenye adhabu. Siwezi kumpeleka jehanamu kwenye adhabu mwanadamu. Na mpelekaje mimi mwanadamu mwenzie jehanamu? Anayempeleka ni aliyekaa ndani ya mwili wangu. Chomoka enda mbinguni, unachomoka enda mbinguni. Chomoka enda wapi unaenda? Nenda kwa wasioonekana. Mtumishi wa Mungu nilipeleka kwa wasioonekana, nikamwambia nenda kwa wasaidie katika ulimwengu wa roho. Huyu akatoka katika akakutana. Mjukuu, karibu mjukuu, karibu. Akaongea nao, akapiga nao story, akashangaa huyu mke wangu. Alirudi alishangaa, alikuta mobu ya watu 200 kasoro. Akakutana nao. Baba wengine nawajua, wengine simjui hata huyu. Lakini wale wengine wa Tanzania wajua. Na wale mshakuona kwenye television nawajua, lakini wengi siwajui. Sasa ni nani huyo anaweza kuchukua roho yako? Twende huko fununu na uacha. Twende huko roho inaondoka inaenda sehemu fulani, inaenda survey, inarudi inavaa mwili. Nani huyo?
Mungu wa Zumaridi.
Kwa wewe wanadamu usiwe na mashaka ndani ya roho yako. Kwa nini Zumaridi nani? Zumaridi ni Mungu wako wewe mwanadamu. Na Zumaridi ana Mungu wake juu mbinguni aliyekaa ndani ya Zumaridi ili kusaidia wewe.
Amen. Amen.
Sema ndio mwana ufalme. Watu kule wanadanganywa. Yule mama anasema ni Mungu, akisikia hivyo sababu hawajaeleweshwa wanakuja juu. Kwa sababu hawajaeleweshwa. Malizia.
Amina. Ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu mwana hamheshimu Baba aliyempeleka. Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele,
Yeye atakayenisikiliza, atakayesikia neno langu, atakayelishika na kulifuata, amemwamini Baba yangu aliyenipeleka, na yeye atapata uzima wa milele.
wala haingii hukumuni.
Hawezi akaingia kwenye moto kwa sababu ameniamini mimi. Yesu alikuwa anaongea huyo kwamba hawezi kuingia motoni kwa sababu ameniamini mimi na mimi na Mungu ndani yake.
Amina.
Hawezi akaingia hukumuni. Ndivyo ilivyo leo, nikija wewe huwezi kumuona Yesu akuongoze. Ukimwamini huyu anayeongea hapa, umwamini Mungu, hukumuni hautaingia. Usipomwamini, hukumu ni mali yako mama, baba, hukumu ni mali yako. Kwa sababu hukumu zote kapewa yeye.
Amina.
Hukumu ya mbinguni katika ufalme kusifu na kuabudu ipo mikononi mwake. Hukumu ya jehanamu mikononi mwake amekabidhiwa. Sasa usipomwamini utapona wewe? Asiyemwamini baba yangu aliyenipeleka, asiyeniamini mimi hamwamini baba yangu aliyenipeleka. Kwa kumbe wewe usiponiamini mimi, baba yangu aliyenituma wewe huwezi kumwamini, maana humuoni.
Amen.
Endelea.
Amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiayo watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Saa inakuja Gani ambaye anaweza kasikia? Ni marehemu gani anaweza kasikia? Imeandikwa hapa. Saa inakuja nayo ipo. Wafu wote watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu watakuwa hai. Nami nakuuliza, ni marehemu gani aliyekufa kwa mochwari halafu anasikia? Marehemu gani ambaye kumpiga kibao hivi akazinduka na niumiza akasikia? Marehemu gani anaweza kumuita jina Amina katika pe? Ni marehemu gani?
Hayupo.
Kumbe wafu aliyokuwa anaongelea Yesu Kristo sio walio mochwari, sio walio makaburini, sio walio makaburini ya kibinadamu haya, sio walioko mochwari hospitalini. Alikuwa anaongelea wafu katika ulimwengu wa roho. Wafu gani waliopo katika ulimwengu wa roho? Wafu ni wale wasiojua kweli, wale ambao hawajakutana na kweli, ili kimwili ni wazima, lakini roho zao zimekufa. Huenda wanadanganywa, hakuna kweli ndani. Hao ni wafu. Na ndio Yesu akasema saa inakuja nayo ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu wataifufuka. Wafu wanaoongelewa ni wanadamu wanaotembea kama wewe, lakini hawajapata kweli ndani yao, bado wapo katika kifungo, wanafananisha ni marehemu katika ulimwengu wa roho, kwa sababu hawajakutana na ukweli wa Mungu ndani ya roho zao, na roho zao kufufuka. Sema bila Bwana mfalme twende. Kwa wafu wanaoongelewa ni watu ambao wanajifanya wana Mungu kwa wana Mungu, hawajajua kweli ya Mungu ndani. Hao ni wafu katika ulimwengu wa roho, na ndio maana shetani ana uwezo wa kuwafanya lolote lile linafanyika, kwa sababu katika roho ni wafu. Sema bila Bwana mfalme kwamba wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu. Sasa mfu anasikiaje? Kama ni mfu wa kimwili anaisikiaje sauti? Kumbe mfu anayeongelewa hapa ni mtu aliyekufa kiroho, ni mtu aliyejifanya na Mungu wakati Mungu hana na waganga ni mali yake. Huyo ni mfu. Watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, mwana sio sauti ya baba, sauti ya mwana, maana baba anaongea ndani ya mwana, watafufuka. Hata leo saa inakuja, leo ipo, watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu ambaye ni Zumaridi, watakuwa hai,
Amen.
watafufuka, watakuwa hai, tena watakimi kama Paulo. Paulo alikuwa ni mfu, alipinga imani ya Kristo Yesu, lakini baada ya kusikia sauti ya mwana wa Mungu ambaye ni Kristo, akafufuka katika roho, akapona tena. Yeye akageuka kwanza kuwatukana waliokuwa wenzake, kwa sababu alifufuka baada ya kusikia sauti ya mwana wa Mungu ambaye ni Kristo. Paulo mtume akafufuka, fahamu zake zikafunguka. Hivi kumbe nilikuwa napotea, hivi kumbe pale palikuwa pana kweli. Aisee, akakombolewa Paulo, akawa mtumishi wa Mungu. Mwana sio kusikia sauti ya baba, sauti ya mwana wa Mungu. Wewe umepona kupitia sauti ya mwana wa Mungu.
Amen.
Endelea tumalizie mtumishi wa Baba.
Msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Atukuze mfalme. Watu wote walio makaburini watatoka. Atukuze mfalme. Waliofanya mema, waliofanya mabaya, wote watafufuka. Watafufuka, watatoka. Waliomo makaburini watakaposikia sauti watatoka. Sasa watu watumishi wa Baba mpaka leo, hata wewe uliyekaa hapo ndipo unavyoelewa kwamba ipo siku watu watafufuka kwenye makaburi ya Nyakato, ya Ilemela, ya Kiseke, ya wapi, ya Nyahingi, ya wapi. Utasubiri mpaka utazaa na mtoto wako atazaa Na mtoto wake atazaa, na mtoto wake atazaa, na wewe utakufa. Hautaona kitu kama hicho. Kwamba ipo siku inakuja watu wote waliomo katika makaburi watafufuka. Waliotenda mabaya na waliotenda mema watafufuka wote. Aijue ufalme wa Israeli.
Amen.
Sasa mimi na wewe tunaanza kuangalia ufufuo wa mwili, kwamba watafufuka katika makaburi ya Nyahingi, watafufuka katika makaburi ya Nyakati. Kwa hiyo wanafufuka kila mili hii au skeleton au mfupa au nini? Makaburi yanayoongelewa. Ndio maana Yesu alisema kabisa mwanzo kitabu cha Mathayo. Aliongea katika kitabu cha Mathayo, ole wenu Mafarisayo mnaofanana na mnaofananishwa na makaburi yaliyopakwa chokaa kwa ndani mifupa mikavu. Ole wenu. Mafarisayo alikuwa anawaambia watu waliokuwa wanajifanya wana Mungu, lakini ndani ya wana Mungu. Kwa hiyo aliwaambia ninyi mnafanana na makaburi. Makaburi kwa nje yamepigwa mpaka tiles, tena imependeza na misalaba yake, lakini ukifunua ndani unakutana mifupa. Alikuwa anawaambia Mafarisayo, ole wenu, endeleeni kutapeli watu, siku zinakuja. Ole wenu Mafarisayo ambao mnajifananisha na makaburi.
La awamu ya sita. Sasa kuchunguza utendaji wa mitume, kama walikuwa wanakwenda makaburini kabisa hivi kimwili na kufufua watu katika makaburi. Ufufuo uliokuwa unaongea na Yesu ni ufufuo wa roho, kwamba saa inakuja watu wote wataijua kweli ya Mungu, watawekwa huru kupitia kweli ya Mungu. Maana watu mpaka sasa wako katika vifungo vya roho, wako makaburini, katika makaburi na misalaba juu.
Amen.
Wataijua kweli, watakombolewa, watasamehewa, watabarikiwa, watainuliwa, watamwona Bwana wa Bwana katika maisha yao, watamwona Mungu wa miungu katika maisha yao. Atasimama upande wao katika mkono wa kiume Mungu Baba, akiwatoa mkono wa kushoto, akiwaleta katika mkono wa kuume na kuwahesabia haki, na kuwahesabia haki. Watatoka katika mkono wa kushoto, watatolewa na Mungu Baba, baba yao aliyoweka chini ya jua, atawatoa tu. Yeye ni wa kwake, na kama ni wake atawatoa katika mkono wa kushoto, atawatoa kaburini, watafufuka roho zao. Sio kufufuka miili, kufufuka roho. Unaweza kunaishi lakini roho yako imefukiwa vifusi. Unaishi lakini roho imefukiwa na vifusi katika ulimwengu wa roho. Kweli ya Mungu juu ya tatembe, umefukiwa vifusi roho yako. Kwa hiyo Yesu hapa hakumaanisha kaburi la bibi yako, baba yako, shangazi yako. Alimaanisha imani au dini zinazopoteza watu. Ndani mifupa, nje chokaa. Kaburi ukienda unakuta kaburi lingine linang'aa, linasafishwa kila siku, linafanywa ukabaji, linatengenezwa, limewekewa tiles, watamani mpaka bomoe. Hivi ndivyo ilivyo, sawa na dini zingine. Ukiangalia kimwili, kanisa zuri sana la kifahari, limejaa vitu vya samani, limejaa viyoyozi. Wakiingia kusifu, unajua hapo kuna Mungu. Wakiingia kuabudu, unajua hapo kuna Mungu. Kumbe ile ni chokaa, ndani mifupa mikavu. Sema mimi na Bwana mfalme Yesu hivi.
Amen.
Umenielewa? Naomba uendelee mtumishi wa Baba.
Amina. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Hukumu ya mwana ni ya haki. Hatafuti mapenzi yake yajulikane kama yeye ni hapana. Mapenzi ya Baba aliyempeleka. Na kutoa hukumu mimi mfalme, katoa Mungu. Huna ujanja wote kujitetea. Shuka chini, omba toba. Toa sadaka ya dhambi usamehewe. Utoke katika vifungo. Mwenye kutoa ni mmoja tu, hakuna mwingine. Hukumu inayotoka anaitoa Mungu Baba ndani ya kifua cha mwana. Hakuna mwanadamu atoae hukumu. Anayetoa hukumu ni Mungu. Na ndio hata unaambiwa usimhukumu mwenzako. Angalia yasije kugeuka wewe hayo. Hukumu anaitoa Mungu Baba akiwa amekaa ndani ya ule mwili wake. Ndio anatoa hukumu. Ndio anaenda kumwambia mwanangu, nimekusamehe, usitende dhambi tena. Huyu anayeongea ndani ni Mungu. Wewe huwezi kumuona, anaongea ndani ya ule mwili ambao ameuvaa ili wewe kusaidia kufikisha mbinguni ule mwili. Maana ule mwili ndio unakupa mwongozo, unakupa hofu ya Mungu, unakupa mpaka unafikia tunaanza kuona sauti ya Mungu, unasikia sauti ya Mungu, unaona maono, unaona nini? Mungu ndani ya mwana ndiye anayekusaidia, ndiye anayekupa hofu ya Mungu ndani yako, ndiye anayekufanya ukaona maono, ndiye anayekufanya usafiri kiroho, ndiye anayekufanya upasue mawimbi akiwa ndani ya mwana. Kwa hiyo msamaha wako na hukumu sio hukumu, aliyekuhukumu ni mfalme, aliyekusamehe ni mfalme. Maana ndani yake kuna ufalme wa Mungu, ndio anayekusamehe wewe ule ufalme.
Wa kujisamehe kupeleka mmoja mbinguni. Baba, nimekosa sana, hata kama hujafunikwa na Mungu na nguvu ya Mungu, jibu kitanzi kiko pale pale. Mwenye ufunguo ni mfalme kapewa duniani. Hata kama hujafunikwa na nguvu, naomba rehema. Kajua hapa nimesamehewa, maana Mungu, nguvu ya Mungu imenifunika. Kamwe kitanzi kipo kwa mwana mpaka mwana atoe. Asipotoa utabaki hukumuni hivyo hivyo. Na ukija kuomba toba, nakumbuka kipindi alikuja Tumaini, kwa sababu toba yake ilikuwa haijafika. Akija kuomba toba kwangu, mimi namwambia toka. Haleluya mfalme. Akija kuomba toba, baba naomba unisamehe, namwambia mtu, mwambie huyu atoke hapo, utamtafuta mimi. Inakuwa haijafika siku ya kusamehewa. Atukuzwe mfalme. Akija anakaa pale kwenye mlango, anachukua na kadi anataka kuja. Mimi namuwahi kabla hajaingia ofisini. Mwambie huyu arudi. Mimi ndio mtafuta akae asubirie. Sema mimi na mwana mfalme. Alisota. Baba nenda kwa baba ananifukuza, nenda kwa baba ananifukuza, sasa mimi nifanyeje? Nenda kwa baba ananifukuza nifanye? Akaanza kuomba rehema nyumbani. Ni sawa. Rehema haikuangaliwa wala kusikilizwa wala chochote kile, mbingu imefunga, hakuna kitu kilichoonekana. Mpaka nikamuita mimi sasa. Na vazi la utukufu kipindi hicho lilitoka lote, alikuwepo tena kwa Tumaini. Nikamwambia njoo nikusaidie na kusamehe. Atukuze mfalme. Na kupa masharti 1, 2, 3. Nimekusamehe. Nenda kaombe maombi ya siku 7. Hapo ameshaomba mno. Lakini maombi yake yale yote sikuyaangalia. Nikaja nikamwambia kaombe siku 7. Ukimaliza naomba uje. Kaomba siku 7 akamaliza akaja. Nimekusamehe. Utukufu nikamrudishia, heshima nikamrudishia, kila kitu heshima alivyokuwa ameshadharauka nikamrudishia. Sasa hivi anaheshimika kama kawaida, kila kitu kama kawaida. Na ameanzisha kipindi hapa kinapendwa kama nini? Kwa sababu nimemvalisha tena vazi la utukufu. Zumaridi ni nani? Kwangu mimi, ambatanisha ujumbe wa Kefa. Ambatanisha mahubiri ya wiki nzima iliyokupa. Ambatanisha na matukio unayoyaona. Ambatanisha. Hapo utajua kweli Baba ni Mungu. Ambatanisha. Katenda hiki, katenda hiki, hawezi kuhesabu kamaliza. Leo unasomea watu mpaka barabarani zamani. Unamsomea mtu zamani mpaka barabarani, unamwangalia, unamchambua alipo mpaka anaanza kulia barabarani. Nani amekupa kama sio Mungu ndani ya mfalme Zumaridi? Waende Seketule. Watu mnaomba mpaka wanawakimbilia kama nyuki. Wanaenda wachungaji wa kwa jina la Yesu wanakataliwa. Nyinyi mnakimbiliwa na wagonjwa kama nyuki. Nani kawapa kama sio Mungu ndani ya mfalme? Niliwatamkia ngekewa, pokea mvuto, pokea nini, mmeenda Seketule, mmekimbiliwa na watu, mko hodi ya kule, lakini watu wanawazunguka na wanawafuata. Watu wanaombea wanapona, wanapewa discharge. Mnakuta watu wako hoi, wana hali mbaya, mnaomba ndani ya siku 3 mmeameagwa. Huo mvuto, maana pale wanaenda kwa wachungaji wa jina la Yesu, wanaangaliwa hivi kama vinyago. Tunawataka wanaoomba kwa Zumaridi, hao ndio tunawataka kwenye maombi zetu. Tunawataka wanaoomba kwa jina la Zumaridi, sio nyinyi. Wakipita kuwaombea, akija mchungaji mwingine anaomba kwa jina la Yesu anakataliwa na mgonjwa.
Usiniguse. Nimeshaombewa na jina la Yesu inatosha. Acha nenda kaombea wengine.